Ndio ile sehemu pekee ambayo huwa unakutana exclusive interview ambazo zinahusu entertainment ya Tanzania. Chocho fulani hivi poa sana. Leo tunapenya, tunakutana na dada yetu wa kuitwa Nzowa Mirry. Ukimzungumzia Nzowa Mirry unamzungumzia dancer mmoja ambaye amekuwa aking'aa kwenye video nyingi sana za wasanii mbalimbali, lakini kikubwa ni chupa kadhaa za Diamond Platnumz. Unaizungumzia Tetema ya Rayvanny pamoja na Diamond, lakini pia Kainama ya Harmonize na Burna Boy na Diamond Platnumz, lakini kubwa kabisa ni Jeje, ile habari ya mjini ya sasa hivi. Jeje pia ni moja kati ya mlembo ambaye ameonekana kwenye ile chupa na kafanya pia yale mambo yake ya dancing. Tukaona ni chocho fulani hivi poa leo tukipiga story na kufahamu yale ambayo yanahusu Jeje na mengi ambayo yanahusu dancing. Mimi naitwa Isco Mswazi, tuanze tukapiga story na Nzowa uweze kufahamu mengi. Yes, mtazamaji wa Jicho la Uswazi, kama ambavyo nimekuambia kwamba kwenye chocho ya Jicho la Uswazi leo tunakutana na Nzowa Mirry. Ukimzungumzia Nzowa unaizungumzia Tetema, unaizungumzia Kainama, unazungumzia project nyingi sana kutokea WCB, ngoma nyingi kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini kubwa kwa sasa hivi ni Jeje. Mambo Uko fresh kabisa.
Poa. Uko fresh Kabisa.
Nzowa Mirry, watu wamekuona kwenye video kadhaa za Diamond Platnumz, za WCB, lakini this time tunaizungumzia Jeje. Kupata nafasi ya kuwepo na kuonekana kwenye video ya Jeje, binafsi unajisikiaje? Kwa sababu ni project ambayo inaenda kwa ukubwa sana na tunaiona inafanya vizuri.
Najisikia vizuri inshallah.
Unajisikia vizuri?
Yeah.
Sio video ya kwanza ya Diamond Platnumz kuonekana. Nataka kufahamu umeonekana kwenye Tetema nadhani ya Rayvanny na Diamond, umeonekana kwenye Kainama ya Harmonize na Diamond na Burna Boy. Jeje na video zote za Diamond ambazo ulishawahi kushiriki, utofauti kwa upande wako ni upi?
Utofauti hakuna wala hakuna ugumu wowote. Tunafanya kazi vizuri tu, labda niseme hivyo. Yeah.
Okay, umekuwa ukishiriki kwenye video kama dancer, kama vixen, lakini time hiyo hiyo tunajua kama wewe ni dancer ambaye uko WCB. Nataka kufahamu kuonekana kwenye video ni sehemu ya kazi kama dancer au ni kazi ambayo inatokea tu part time ambayo inakuwa na makubaliano mengine?
Labda niseme kwamba mimi kazi yangu ni udensa na nimekuwa nikifanya kazi na watu wengi kwa udensa. Maybe ikitokea vixen ni mara moja moja, lakini kazi yangu kubwa ni dancing. Yeah.
Okay, kwa hiyo kwa sasa hivi kwa WCB umesimama kama dancer au unatafutwa kama vixen tu kwenye?
No, natafuta kama dancer.
Unatafuta kama dancer.
Yeah, sio vixen.
Na upo signed kwenye lebo ya WCB kwa sasa?
Aha, yani nisiseme kwamba niko signed, hapana. Ila ikitokea kazi huwa nashtuliwa. Yeah.
Bwana kushtua Diamond Platnumz mwenyewe.
No, kuna viongozi wa dancing lazima atakupigia simu au mtu mwingine atakupigia simu, bwana kuna kazi, njoo mazoezini hivyo.
Kwa hiyo kwenye kazi zote ulizoshiriki sio neno la moja kwa moja la Diamond, ila kuna watu ambao unapitia.
Yeah, lakini nakuwa labda Diamond anataka wasichana labda wanne, lazima atamwambia kiongozi wa dancing ambao anatufundishaga. Labda nitafute wasichana wanne. Sasa katika wasichana wanne kukupigia simu, bwana njoo mazoezini hivyo.
Okay. Dancing haswa mtoto wa kike anapofanya, watu wengi wanachukulia tofauti sana. Nadhani kutokana na kwamba watu hawaelewi kwa upana kwamba maslahi ya dancing yapo vipi. Unapoona situation ya watu wanapokea kwamba mtoto wa kike anayefanya masuala ya kudance na nini, wanamuona kama amepoteza dira hivi, yani hana mwelekeo, kapotea hivi.
Hapana, kazi ni kazi eh? Na unapoona kwamba una uwezo wa kufanya kitu fulani fanya, kwa sababu maisha sasa hivi ukichagua kazi hautosonga mbele. So kama umebarikiwa na Mungu kipaji cha kucheza, unatakiwa ucheze, kama uchezaji mpira, kuimba, chochote ambacho unaona kama wewe kitakuingizia pesa ya kufanya maisha yako yasonge mbele. Yeah.
Okay, maslahi ya dancing kwa upande wako mpaka sasa hivi kwa jinsi ambavyo umefanya project nyingi yapoje?
Yako vizuri kwa sababu unapofanya kazi lazima kuna malipo na kuwa unalipwa. Sasa yale malipo mimi kwa upande wangu mimi naona yananisaidia.
Yako vizuri kabisa.
Yeah, yako vizuri.
Umeshiriki Tetema ya Rayvanny na Diamond, lakini this time tunakuona kwenye Jeje. Kwenye Jeje tunataka kufahamu pengine mshiko le vumba lile lilokuja kama shilingi ngapi hivi?
Hapana, mshiko inakuwa personal, lakini sasa unajua tena lazima kuna kiwango labda una mimi bwana nafanya kazi kiwango fulani. Zaidi ya hapo mimi sifanyi kazi. Yeah, ndio hivyo. Lakini kile kiwango lazima ukiwekea ambacho unaona kabisa kwamba kinaninufaisha mimi. Yeah.
Moja kati ya story ambazo zipo kwa watu kwamba wasiwasi wao ni kwamba watu mnaweza mkafanya mtu kwa kutafuta lile jina, lakini maslahi yakawa tofauti. Ndio maana nimejaribu kuuliza hicho kwamba maslahi yapoje ili tuweze kuondoa ile tofauti ya watu ambavyo jinsi wanafikiria.
Hiyo ilikuwa zamani. Kwa sasa hivi na maisha yanavyozidi kwenda lazima ufanye kitu kwa yani ufanye kitu kwa future. Unavyofanya dancing, dancing ni kama kazi zingine tu, Labda tofauti kutumia nguvu labda na kucheza, lakini ni kazi kama kazi nyingine. Sasa mafanikio yapo makubwa endapo kama ukifanya dancing kama ndo biashara yako, lazima utapata faida na mafanikio.
Umekuwa na Diamond Platnumz location mara 4 5 hivi, ni mara nyingi umekuwa naye location. Diamond ni mtu wa aina gani mkiwa location?
Diamond unajua bana, kila mtu ni anapenda kazi yake iende sawa. Ni mtu ambaye yuko serious sana na kazi. Endapo kama umekosea, yani yuko lazi asimamishe shoti ili kila mtu afanye kitu clear. Hapendi kazi yake iharibike. Yeah.
Okay. Kitu ambacho Diamond hakipendi akifanya kazi na mtu ni kipi kwa muda ambao umekaa naye?
Muda wa kazi afu then wewe hauko attention. Hapendi. Unajua hata wewe ungekuwa mwanamuziki, unakuta unafanya wenzako wako serious, labda njoni tuelekezaneni, wewe uko busy labda na mambo yako. Hata ungekuwa wewe ni kitu ambacho afu ni kazi, unajua afu kazi zake nyingi ni kazi za kuitambulisha Tanzania na Afrika kiujumla. So hapendi mtu kutokuwa serious kwenye kazi zake, anapenda wote tuwe serious. Kama tunafanya kazi basi ni tunafanya kazi. Yeah.
Kwenye ngoma ya Jeje tumeona kuna viuno vya hatari sana vimepita mule. Alafu comment za wale wana Instagram hususan na wale watu wa YouTube zinakwenda kwamba pengine vile viuno vya nyie madansa ndio vilivyofanya pia kama vile bosi amkatae Tanasha Donna.
Sio
Ni story ambazo zipo kule Instagram.
Hapana, sisi madensa tunafanya kazi kama unajua Diamond anapendaga kama ni sehemu ya kiuno basi ufanye kweli, yani kama ni kuchezesha kiuno basi ufanye kitu kweli.
Yani uchetue kweli kweli.
Yeah, sasa apende eti kama ni kukatika unaleta utani au mzaha, hapana. Sasa sidhani kama hilo swala itakuwa ni swala eti la kumfanya kwamba Diamond mtafaruku na Tanasha, sio kweli. Sisi tulifanya kazi kama madensa tu. Tulifanya kazi. Sasa kama ni sisi madensa na yule Vixen tutasemaje? Ya, ndio hivyo.
Okay. Story ambayo ipo pia kwamba kwa watoto wa kike ambao wanaendaga location na wasanii, ya production yote inapokuwa na watoto wa kiume ni lazima masuala ya mapenzi yawepo na yatokee sana. Nzoa ashawahi kukutana na hivyo vitu?
Kukutana na hivyo vitu, unajua wanaume wanakuaga kwamba unaweza labda kuwa umependezwa na msichana fulani endapo kama uko location umekutana na msichana. Lakini sasa inakuwa ni yani niseme inakuwa ni juu yako. Endapo labda katokea msanii kakuelewa, amekuapproach, inakuwa ni juu yako kumkubali au kutokumkubali. Kwa mimi kwa mambo hayo yapo kama msichana anakuepogi tu. Ya, niseme hivyo.
Yapo, una control tu au unaenda nayo sawa?
Hapana, una control sasa, si ndio hivyo? Yani sijui. Yani ndio hivyo tuna control. Yeah.
Una control sawa. Umekuwepo kwenye ngoma za Diamond kadhaa, lakini ngoma pia ambayo umefanya na Harmonize pamoja na Burna Boy Kainama, nadhani ni ngoma ambayo Harmonize alikuwa WCB, lakini this time ametoka WCB. Harmonize ikitokea kakuhitaji mfanye tena project nyingine, utakuwa tayari?
Katika unajua labda bifu ni za wasanii kwa wasanii. Lakini kwa sisi madensa hatujuagi hiyo kitu. Ukipigiwa simu na mtu yoyote kwamba bwana kuna video ya msanii fulani, sisi tunaenda. Sisi tunachoangalia ni maslahi ya pesa tu. Kwa hiyo kusema eti labda mimi nimecheza nyimbo nyingi labda za Diamond, ameniita Harmonize nisiende, inakuwa labda sio kweli. Kwa sababu bifu siku zote ni bifu za wasanii. Yani hata bifu zao sisi hatuwezi tukahusishwa. Kwa sisi tunafanya kazi kama kazi. So tukiitwa kwenye video fresh tunacheza, tunataka chetu, sisi tunaondoka. Hizo bifu zao sisi hatujui.
Sasa hapo hapo, kwa sababu pia Diamond Platnumz ni mtu ambaye amekuwa akizungumziwa kwamba mtu ambaye haelewani naye hataki pia mtu wake mwingine wa karibu awe karibu na huyo mtu. Kwa maana kama Diamond anafanya kazi na wewe alafu ana tofauti na Harmonize, ukiwa karibu na Harmonize tayari wewe na Diamond kwamba utakuwa umeharibu biashara hiyo. Ipo.
Labda niseme hivi kwamba mimi ni dancer ambaye nafanya kazi na msanii yoyote. Na labda niseme kwamba siwezi kusema kwamba niko official dancer wa WCB. Hapana. Mimi siko dancer official wa WCB, kwamba mimi naweza nikafanya kazi na msanii yoyote yule, iwe underground au sio underground. So kazi inapotokea labda kazi nimeitwa na msanii yoyote yule, mimi ninafanya kwa sababu Diamond kanipigia simu, njoo tufanye kazi, tunafanya. Labda kwa upande wa Harmonize pia tunafanya, lakini ingeleta shida ni pale ambapo labda niko official dancer wa WCB. Yeah.
Kwa sasa hivi muziki wa Bongo Flava, mpira wa miguu tunaozungumzia kwenye level za international, Dancing, wewe ukiwa kama mwana dancing unafanya nini na unafikiria nini kuhakikisha kwamba dancing pia unaivusha mipaka, tukuone kwenye chupa la Burna Boy, Davido?
Ni ujuzi wako tu na yani ni juhudi za mtu. Naweza nikafanya juhudi nikapendwa na watu. Umeona kama huyu dada labda ambao ni video vixen ya kwenye Jeje, ni juhudi zake za uchezaji, anacheza vizuri, anafanya kazi vizuri, ndio inamfanya anaitwa na watu na wasanii wa nchi mbalimbali, ni kwa sababu anafanya kazi vizuri. So ikitokea na sisi madancer sio wa Tanzania tu, tukafanya vizuri tukakaza, natumaini tipo siku sio Burna Boy tu, tunaweza tukafanya hata video ya mtu mwingine huko, akina Wizkid, akina nani, yeah.
Takia kila la heri. Plani zako sasa cha mwisho kwenye mwaka 2020 ni kufika wapi na kuonyesha watu kitu gani kwenye dance?
Yeah, mimi plani zangu ni nyingi na kwa sasa hivi nataka nifanye, yani unajua jinsi mwaka unavyozidi kwenda na ndivyo umri unaenda na maisha yanaendelea. So kama nyuma nilikosea step moja, basi natumaini ile step nitaenda kuicover 2020. So mimi nacho fikiria 2020 ni kufanya juhudi kwenye kazi zangu, sio dancing au kazi tofauti na dancing. Yeah, hizo ndo plani zangu. Nataka nifike sehemu ambayo nimepanga mimi kufika.
Takia kila la heri.
Asante.